Basi asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Hoja yangu kubwa ni kwamba kuna ndugu yangu mmoja anasema kwamba Urusi akiwa anafanya vizuri Urusi akiwa anafanya vizuri, basi yeye huwa anajisikia amani sana moyoni. Urusi akiwa anasonga mbele, anachanja mbuga, mambo yake akiwa anamnyokea, basi huwa anajisikia furaha na amani sana moyoni. Lakini hoja kubwa ni wazi kwamba vita si lele mama, na ni tumekuwa tukikumbusha mara kwa mara ndani ya IEBM Channel, ndani ya MBM Channel, ndani ya Baba wa Kivita basi na historia ya dunia kwamba usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu hautabaki salama. Na pia vile vile tumekuwa tukiwakumbusha watu kwamba usitafute vita angali kuna amani, kwa sababu pia hautabaki salama. Sasa dunia imejengwa katika misingi ya kwamba unapoona matatizo, unapoona changamoto, kama mwananchi, kama raia, kama kiongozi, basi lazima ukemee, lazima ukemee, lazima ukemee kabisa. Kwamba unapoona changamoto kama kiongozi, basi lazima ukemee. Lakini sasa kama unakuta watu wengi sana, viongozi wengi sana wanaona tatizo lipo kwenye jamii, changamoto zipo kibao, wanakaa kimya. Wanakaa kimya. Hawa sio viongozi, hawa ni manyang'au, hawa ni waudi, kwa sababu sifa kubwa, dunia imefika hapa ilipo leo. Dunia imefika hapa ilipo leo kwa sababu kuna watu walisimama wakakemea baadhi ya changamoto, wakakemea baadhi ya matatizo katika jamii, wakaongea. Na cha ajabu ni kwamba watu wengi dunia hii imesimama sana katika uongo. Dunia yetu hii imesimama sana katika mambo ya uongo uongo. Ndio maana watu wengi, viongozi wengi, mifumo mingi haipendi ukweli. Ukiongea ukweli basi watakutafuta, watakusakama, kwa sababu ukweli umekuwa ukihatarisha sana maisha ya baadhi ya watu. Sasa VLADMIR PUTIN amekuja kutuambia ukweli. VLADMIR PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ametufungulia ukweli. Ameongea wazi kabisa ya kwamba katika bara la Ulaya huko Marekani mpaka mapadri, mpaka wachungaji, mpaka viongozi wa kidini ambao tumekuwa tukiwaamini, ambao tumekuwa tukiwakabidhi watoto wetu, wamekuwa na wenyewe pia wakijihusisha, wakihusika, wakirahisisha, wakirasimisha mapenzi ya jinsia moja. VLADMIR PUTIN, jasusi wa zamani wa KGB, alikuja akatuambia ukweli. Amekuja kama mtende jangwani, amekuja kutuambia ukweli. Dunia ifahamu kwamba kwa miaka mingi sana dunia imekuwa iko chini ya utawala wa watu wachache ambao wamekuwa wakitawala na kuwanyonya, kuwakandamiza, kuwabaka, kuwaua watu walio wengi kwa miaka mingi. Putin amekuja kutuambia ukweli. Kwa hiyo unapoona dunia nzima, mataifa makubwa, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, sijui Canada huko, Australia, na mkubwa wao kubwa la maadui, Marekani, wanamvalia njuga Urusi. Urusi ni mbaya, Urusi hafai. Yaani wanajaribu sana kumbrand, wanafanya branding, wanajaribu sana kumzungumzia VLADMIR PUTIN kwamba yeye ni mbaya, kwamba yeye hafai, kwamba yeye amesababisha dunia imeyumba, kwamba yeye wanambrand. Kwa sababu gani wanamchukia? Kwa sababu VLADMIR PUTIN Jasusi wa zamani wa KGB amekuwa ni mtu ambaye anasimamia ukweli, ananyosha maelezo, nyosha maelezo. Sasa nilitegemea viongozi wangu wa Afrika angefuata. Nilitegemea sana baadhi ya viongozi wa Afrika kipindi hiki wangesimama, wangesimamia matatizo yao, wangesimamia changamoto zao, wangesimamia mambo ya ovyo ambayo yanaendelea mtaani kwetu, mambo ya ovyo ambayo yanaendelea Afrika, ndani ya Afrika yetu, mambo ya ovyo, sijui ushoga, si ushagaji, si rushwa, si ukiritimba mwingi, embezzlement nyingi. Wangetakiwa kipindi hiki wasimame. So hiki ni kipindi cha ni ukweli mtupu, ni ulimwengu wa ukweli mtupu. Sasa unashangaa tuna viongozi wengi sana Afrika nzima, wengi sana viongozi Afrika nzima wana nafasi kubwa, lakini usikii wakiongea jambo wamekaa kimya, usikii wakikemea jambo wamekaa kimya, usikii basi hata kwa bahati mbaya, kwa aibu aibu wamekaa kimya. Plato baada ya kutoka Kemet, Plato ambao wengi mnamsoma mavioni huko, maana vyuo vyetu vyenyewe ni Plato Plato, Aristotle Aristotle, Socrates Socrates, Newton Newton. Plato alivyotoka Kemet alisema kwamba watu wenye akili, watu wenye akili nyingi, watu wenye uwezo mkubwa hawapaswi kukaa kimya, kwa sababu mkikaa kimya jamii inaangamia. Ndio maana katika baadhi ya mataifa, baadhi ya jamii, katika baadhi ya jamii unapona tatizo alafu unakaa kimya, automatically manake wewe ni msaliti, wewe ni tatizo. Kuna bwana mmoja leo kusema kwamba unapona tatizo kwenye mtaa wako, kwenye jamii yako, alafu unakaa kimya, manake ni kwamba hata wewe mwenyewe pia ni tatizo. Sasa Urusi amekuja, amesimamia ukucha, amesimamia ukucha na akasema tumekuja kwa ajili maalum, kwa ajili ya kukomesha uhasama, kwa ajili ya kukomesha unyang'anyi, kukomesha ukandamizaji, kukomesha ubakaji, kukomesha uhuni. So watu wanataka wao ndo wafanikiwe tu, Afrika ibaki kwa maskini. Yaani wao ndo wafanikiwe, wajenge mbingu ndogo duniani, wapige hela, wajenge mabarabara, madege, waruke angani, wafanyeje? Nyie wengine huku muwe maskini. Mifumo ya kitapeli, mifumo ya kihuni. Ndio maana niliwaambia siku moja kwamba wanasiasa wote ni vibaraka. Watu, oh, Mpoki wewe, hapana. Wanasiasa wote ni vibaraka. Walio wengi, asilimia 99 ya wanasiasa wote ni vibaraka. Mambo ya ushoga pia ni mambo ya kuogopa ogopa. Ndio maana unakuta Afrika iendelei. Mambo ya msingi tumeyapiga chini. Mambo ya msingi, mambo ya kijinga ndio tumeakalia kitako. Upuzi upuzi na ushenzi ushenzi ndio tunauzungumza kila siku. Mambo ya msingi tumeakalia kimya. Tunaogopa Marekani atakuja. Oh, Marekani atakuja kutuwekea vikwazo. Oh, si hivi na hivi na hivi. Yaani mtu yuko tayari, mtu yuko Marekani kule anakuingilia wewe huku Mwafrika. Ndio maana kilimo hakiendi, ardhi tunayo, Waafrika wanakufa na njaa. Ripoti mpya ya shirika la chakula na afya duniani inasema kwamba Somalia peke yake kwa mwaka huu tu kuanzia Disemba mpaka mwezi wa 4 wa 3 2023 wamekufa watu zaidi ya 20,000. Zaidi ya watu 20,000 wamekufa kwa sababu ya njaa. Na Afrika ipo, Umoja wa Afrika upo, umoja wa wahuni, umoja wa wazee, umoja. Kazi ya Umoja wa Afrika ni nini? Katika moja ya malengo ya Umoja wa Afrika ni kupambana na njaa, kupambana. Sasa Somalia wanakufa watu hapo 18,000, 20,000, na Afrika ipo, kwa sababu Afrika ni ya michongo michongo ya kuungaunga. Vibaraka ni wengi Afrika, vibaraka ni wengi, na ndo maana Vladimir Putin hafanyi kazi na vibaraka. Vladimir Putin hafanyi kazi na viongozi ambao ni wababaishaji, hataki. Vladimir Putin hafanyi kazi na viongozi ambao ni mlenda mlenda, waoga waoga, Upuuzi tu umewajaa kichwani, hataki. Vladimir Putin hafanyi kazi na viongozi ambao wameuza mataifa yao, hafanyi kazi. Utasikia yuko anaongea na Irani, utasikia yuko anaongea na China, utamsikia anaongea na Venezuela, utamsikia anaongea na Korea Kaskazini, utamsikia anaongea. Anafanya kazi na viongozi wenye misimamo, sio wauni wauni, michongo michongo, mambo ya kipuuzi na mnapa kipaumbele, mambo ya msingi mnayaacha. Marekani anafurahi kuona Waafrika wanakuwa wajinga. Ukiwa mjinga, kiongozi mjinga, mpumbavu, Marekani anafurahi. Wewe ni kiongozi wa nchi, ni ndio tu, ni ndio tu. Hata kusimama kukemea upuuzi na ujinga huwezi, huwezi, kwa sababu ni kibaraka. Ndio Afrika yetu hiyo. Kama kiongozi umeona changamoto kwenye jamii yako na unaikalia kimya, manake wewe pia ni changamoto, wewe pia unatakiwa uondolewe, wewe pia ni tatizo. Zelensky anapambana na nchi yake, anazunguka Afrika, dunia nzima, anaomba msaada. Yuko Marekani, yuko Ufaransa, mara kaenda Ujerumani, mara kaenda wapi. Kila siku Zelensky yeye ni ukunga, kila siku yeye ni ukunga, kwa sababu anajua wazi kabisa akikaa kimya amekwisha. Anajua kabisa akikaa kimya akasema oh, ngoja nibaki, amekwisha. Lakini pia vile vile na yeye mwenyewe pia ni kibaraka mtiifu, kibaraka mzuri sana. Unakubalije kama rais nchi yako inapotea, inaangamia, inateketea? Si uachie majimbo ni ya watu. Kwani majimbo yako? Asilimia kubwa wa Donbas wanaongea Kirusi, ni Warusi wale, ni majimbo yake yale tangu zamani. Si uachie majimbo ya watu kama una akili timamu. Juzi oh, mimi hapa siwezi tena kupeleka vikosi vyangu kwenye mstari wa vita kwa sababu mpaka nipate HIMARS, mpaka nipate ndege, mpaka nipate makombora, mpaka nipate vifaru, mpaka nipate si nini. Ameanza kuwa na akili kidogo, amefahamu ya kwamba kumbe vita vile sio vyake, ni vita vya Marekani. Vita vya Ukraine sio vya Zelensky, ni vita vya Marekani. Amefahamu, ameanza kuwa na akili kidogo. Amesema kwamba apeleke wanajeshi mstari wa mbele mpaka silaha nzito, mifumo ya ulinzi, vifaru, ndege za kivita zitakapowasili nchini Ukraine, ndipo atakapopeleka vikosi vyake mbele. Ameanza kuwa na akili kidogo. Dunia hii dunia hapa tulipofika sasa hivi inahitaji viongozi wenye utashi, viongozi wazalendo, viongozi wanaojiamini, sio viongozi vibaraka vibaraka, wauni wauni, wapigaji tu. Mashangaa mna kiongozi yuko pale lakini ni kleptomania. Mnashangaa kiongozi yupo na nafasi kubwa tu serikalini, kumbe ni kleptomania. Shaka mmemchagua, mmempigia kula kiongozi wenu, kumbe ni kleptomania. Asante sana wanaukuu wa Mwafrika. Lengo kubwa basi ni kupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili tuanze kuishi maisha halisi zaidi, sio maisha kuungaunga. Asante sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tunawalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na pia kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Pata kitabu chako ili uishi maisha halisi zaidi. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Utapiga simu namba 0762 15 50 25. Asanteni sana.